Bwana, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo na Ukti bwana Sula, ukiangalia songe ni sana ni Ukti Salama ambaye tunazungumza naye. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema, naona umempendeza hivi.
Alhamdulillah. Asante.
Sijakuzoea lakini kukuona katika mazingira haya inamaanisha nini? Labda
Ni kitu kizuri na kitu kikubwa pia. Kwa hiyo ni faraja kukutana na watu wa aina mbalimbali, lakini hii yote katika mlengo wa kiimani. Kwa hiyo hatuna budi kukusanyika ama kukutana pamoja pale ambapo tunapata nafasi ya kujumuika, basi kama hivi.
Labda unadhani tatizo kubwa liko wapi ambako tunaona kwamba hii tasnia ya kaswida tukiangalia Tanzania bara na Zanzibar imekuwa Zanzibar imekuwa ni kubwa sana kuliko Tanzania bara. Unadhani kipaumbele kikubwa ni kipi?
Kwanza ni mwamko, lakini na anayefanya pia anapambana kiasi gani, hakati tamaa kiasi gani, kichwa anachokifanya anakiuza kiasi gani, anawafikia watu kiasi gani. Mimi ni miongoni mwa waumini wa kuuza vitu, yaani unatangaza kitu ili watu wajue, lakini Rahma ni miongoni mwa watu pia ambao wanatangaza biashara zao vizuri. Kwa hiyo imetangazwa, imesikika, imeonekana, ndio maana tumekuja. Unajua kuna wakati unazongwa na vitu vingi sana vya kidunia. Unaporudi ndani ama unabaki peke yako, unakuwa unahitaji pengine pumziko ama kupoteza mawazo ya hivyo vitu na kuishi katika dunia nyingine. Ndio muda ambao ukiweka muziki kama huu kama unausikiliza, unapata hizo hisia ambazo nazizungumza. Kwa hiyo ni mtazamo ama ni muziki ni burudani ya tofauti ambayo amekuja nayo, ambayo watu pia tumeipokea, ambayo inatufanya pengine kufurahia hiki ambacho tunakifanya leo hii ama tumekusanyika hapa leo hii. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni kitu kikubwa na nimevutika, ndio maana nimekuja.
Bana, Tanzania bara tukiangalia kuna waimbaji kasida kibao ambao ni wengi. Wewe unadhani yupi ambaye unamkubali? Yaani unasema kwamba mimi akiimba bwana roho yangu, nyoyo yangu yani inakuwa safi kabisa.
Wapo wengi na almost wote nafurahia burudani zao. Nitakuwa mchoyo ama nitakuwa ni mbaguzi nikichagua mmoja na kumwacha mwingine. Kila mmoja amekuwa na ufundi sehemu yake, lakini kila mmoja pia amekuwa na nafasi yake kuburudisha mtu mwingine. Kwa hiyo wote wako sawa.
Wote?
Wako sawa.
Kuna Zanzibar kuna mahukti kama watatu hivi unawajua, kuna Ukti Dida, kuna Ukti Asha, kuna Ukti Khairati, unawafahamu?
Wote wako sawa sawa, lakini nadhani Dida amekuwa maarufu zaidi.
Kwa nini unadhani?
Mashairi, namna anapo present na vitu vingine, kwa hiyo yeye amekuwa maarufu zaidi pengine kuliko wengine.
Amekuwa zaidi.
Yeah.
Kasida gani ambayo unaipenda ya Ukti Dida?
Bado nitakuwa sehemu ya kuwakandamiza wengine. Nadhani zote zimekuwa nzuri, lakini jambo kubwa ni aina ya mdundo ama ile ala ya mapigo ambayo inapigwa kwangu mimi inanivutia zaidi. Tusijikite katika upande mmoja wa dunia. Kuna maisha baada ya jioni ya leo, kuna maisha baada ya kesho asubuhi, kuna maisha baada ya muziki ambao tunausikia kila leo, kwa maana muziki wa kidunia. Tunapokutana katika mazingira kama haya, tunapata fursa pia ya kukumbushana yale machache ya kiimani kwa kila ambaye anapata nafasi. Unapata burudani, unakumbushwa pia na mambo mengine ya kiimani. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa zaidi.
Nikushukuru.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, tukiwa tunazungumza na Ukhti Salma Ngale ambaye amezungumza mengi mengi, amezungumza kwamba tusijikite tu ya duniani bali hadi kwa Allah. Ni pia nawe ulipo msifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bana.